Kwa kumbe ni zaidi ya salama bosi. Marhaba, mambo bomba.
Naona kwenye maandishi ndio mwisho.
Ndio mwisho wake. Saidi yako.
Humu ni barabara hii, haya ni ya kukata. Angalia kwenye katani ndio mwisho mpaka wa barabara.
Kwa hiyo kwenye hiyo katani hiyo. Sawa. Sawa.
Wakati walikuja bado hawajatengeneza hii barabara.
Sawa.
Angalia tu kwenye mahindi
Yeye alikuwa anakadiria eka 2, nyinyi mnakadiria ni eka ngapi?
ni labda zitakuwa na nusu
Eka 2.5.
kwa katiria tu
Sawa. Kwa kutokea hapa mpaka kwenye hiyo bandari sio mbali.
ni hapa tu kwenye bandari.
Sio mbali. Huku gharama mzee si zime.
Haya ni ya kufyeka tena, ni barabara hii sasa.
Sawa.
Ilikuwa paka humu ni huu mti ulikuwa mpaka
Sawa. Anaishi hapo. Huku ni mtu mwingine.
ni mwingine.
Sawa. Mpaka.
Huu mti ndio ulikuwa wa mpaka huu, lakini umekumwa na barabara.
Kwa hiyo hili shamba la mtu mwingine na hili shamba la mtu mwingine.
Tumeanzia
Okay. Nyanda. Ili upate hela nyingi mwanangu, unahitaji ufanye investment nyingi pia. Si unajua hicho kitu mzee? Wewe unaona hao kina Steve nani hao? Steve mweusi hao.
anzia sasa
Hapa.
kwenye mahindi
Ndio kinapita humu cha. Huku ndio kwake mpaka nyumbani pale.
kwake mpaka nyumbani.
Sawa.
Kama
Sawa. Kwa majina naitwa Athman Nasoro, ni mtaalamu wa kupima na kuuza viwanja. Msimu huu wa sikukuu kuna kitu kinaitwa mpende kwa kiwanja. Tuna ofa, na ofa yetu sisi, ukinunua kiwanja kule Ardhi Mtaji ofisini kwetu utapata hati miliki bure. Yaani hati miliki zitakuja kwa gharama yetu sisi. Kwa hiyo tuko site hapa, tunachukua eneo la mtu hapa ili aweze kupimiwa apate hati miliki kwenye kiwanja chake yeye. Mpende kwa kiwanja, tunaita mpende kwa kiwanja. Huu ni msimu wa wapendanao. Athman Nasoro, mtaalamu wa kupima na kuuza viwanja kutoka Ardhi Mtaji Investment. Kwa mzee, huku kulia ndo kwenyewe, huku sio. Sawa. Watu wa halmashauri hawajawahi kuja kupima huku. Okay. Kwa hiyo hata dalili za kuja kupimwa hamjawahi kuzisikia.
walikuja kupima sehemu kuliko na makazi ya watu.
Kwa hiyo hao walishia kwenye makazi tu kule.
Mpaka mkuu wa wilaya alikuja siku ile akakataa, mtu akipenda anawaita,
Yeye mwenyewe.
sio lazima.
Sawa. Kwa hiyo kuna wengine walikuwa wanataka kupimiwa, wengine hawataki.
Kwa nguvu
Wanakulazimisha kukupimia.
30% ukipima eka 10 wanachukua viwanja vitatu. Watu wakakataa. Sasa watakuja wengine.
Haya. Haya mambo ya serikali mimi nisiyaingilie. Naomba niyaache hivyo hivyo kama yalivyo.
Hapa kuna majani lakini ni humu humu tu.
Sawa.
Pita tu.
Sawa. Tuko site hapa, tunaendelea kuchukua vipimo vya shamba ili mtu aweze kutengeneza mchoro wa mpango mji, apimiwe eneo lake, aweze kumilikishwa kwa kufuata taratibu zote na vigezo vyote vinavyohitajika na serikali. Kwa hiyo napenda kutoa rai kwa wananchi wapime maeneo yao ili waweze kumiliki kihalali, waweze kumiliki bila shida yoyote. Pia waweze kulipia mapato ya serikali kwenye kulipa kodi, tuweze kuijenga hii nchi. Hii nchi inajengwa na sisi wenyewe kwa mikono yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo kumbe, kwa hiyo kuna wengine walipimiwa, wengine wakaacha.
Wale wananunua mashamba ndio wanapimiwa.
Hapa walikuwa wanataka wapime kwenye mlima wote tu.
Sawa.
Sasa watu wakapituka sasa, kwa nini mchukue kiwanja kitatu?
Sawa kabisa.
Ukipima tu kama kwa kushirikisha watu.
Ardhi ni mali sana, ardhi ni mtaji mzee wangu.
Umeangalia eti inaweza kutoka huko heka mbili?
Inaweza kazidi, inazidi.
Inazidi. Karibu tatu.
Ila kwa sababu tunachukua vipimo, tutajua vipimo hivi ndio vitasema ukweli kwamba hii ni kweli heka mbili au haijafika heka mbili.
Kuna chombo unachukua
Aha. Kwa hiyo ikitoka kule inakuja straight mpaka hapa.
hapa.
Msimu huu wa upendanao Nyanda, kauli mbiu yetu sisi Ardhi Mtaji, mpende kwa kiwanja. Sio tu wewe unakuwa unampenda mtu na baba mama alafu haumjali. Msimu wa upendanao mjali basi. Msimu wa Valentine Day. Wewe sijui unahitaji ulisema? Vale Valentine Day. Nyuma ya kamera yuko Nyanda hapo. Nadhani mnamsikia. Nasema Valentine Day.
Unaona sasa kwenye kamti ya kandi yetu na mlima tunaingia sasa.
Sawa. Sawa.
Hili ni barabara
Hili ni barabara. Kwa hiyo kule barabara na huku barabara.
ya kwenda kwenye kisima cha maji.
Kwa hiyo barabara Nzengo analitegemea. Hizi barabara mbili Nzengo anazitegemea sana.
Na hilo sasa walipima kwa kukosa barabara, ndio waka kwenye kutaka kuuza viwanja ndio wakadai na barabara ipite. Imekatwa hata humu tu imo.
Barabara hata huku.
Yamo.
Kwa hata kwenye viwanja humu yamo.
Yamo.
Kwenye shamba. Sawa.
Ukitaka ukipima kama hivi unataka unafikisha la kwako sasa humu.
Sawa. Ardhi ni mali sana. Sasa hivi nani Mwanza inazidi kuwa kubwa sana mzee wangu. Mwanza inazidi kuwa kubwa sana, kila siku inazidi kupanuka. Kwa hiyo ukiwa na ardhi unatakiwa uitunze. Uitunze, uipime, uimiliki, yani ikunufaishe. Si unajua hicho kitu? Sio
Huyu mama Neema anawapigia simu, labda mnaonana naye.
mimi alinipigia tu simu. Ndio akaniunganisha na nyinyi ili nije nione hichi kiwanja na hili shamba. Ila sijawahi hata kuonana naye.
Hujawahi hata kumuona tu.
Yeye alinipigia tu simu.
Anapiga simu.
Apiga simu. Anaishi hapa Dar es Salaam? Anaishi Dar? Kwa hiyo sijawahi kuonana naye.
Nyuma. Naona?
Sawa.
Eti katilia ni heka mbili kutoka kwenye migomba kule.
Zaidi
Eti ayu angalia nyuma kwenye kamti.
ya eka mbili hizi. Lakini vipimo ndivyo vitakavyosema ukweli, kwa sababu tuko na hiki kifaa hiki. Hiki ni kifaa cha upimaji kinaitwa GPS. Kifaa hiki kitatusaidia kujua ukubwa wa eneo, kwa sababu huwezi kupima kwa hatua. Hizi bikoni za kienyeji. Huyu aliweka alama yake hii.
Huyu ananunua hapa akaweka jiko.
Naona hii hapo moja hiyo.
Na ingine ziko hata humu katikati zimo.
Sawa.
Anakata kiwanja.
Anauza. Hii ni zaidi ya eka mbili kwa macho.
Kwa kuangalia tu.
Ila tukiingiza kwenye kompyuta kachola chola maramani yetu tutapata ukweli kwamba je, ni eka mbili sahihi au sio eka mbili. Kwa hiyo msema ukweli hapa ni vipimo. Inakuja mpaka hapa.
Angalia.
Coordinates hii ni 505 481 97 11 497. Kwa hiyo hizi namba nazoziandika mzee ndo zitasababisha tujue ukubwa wa eneo.
Nyinyi huwagi mnahesabu tu
Hiki ndio kinahesabu.
kutoka kule pale na kule.
Kuanzia tulipoanza kinazunguka kinaleta mahesabu mpaka hapa. Na hiki kifaa pia tunakitumia hata kwenye kutambua kwamba eneo lako limepimwa au halijapimwa. Hiki kifaa hiki ndio kitakusaidia kujua kwamba ile eneo limepimwa au halijapimwa.
Twende.
Tangulia wewe mwenyeji. Wewe ndio mwenyeji bwana.
Msimu huu wa Valentine Day Nyanda, na kukumbusha kwamba mpende kwa sio wewe unampenda penda tu mtoto wa mtu, nampenda tu baba kwa maneno, nunulie kiwanja.
Ayo mwana. Ile yulubiza kabapimi.
Hamjambo. Unaitwa kina nani? Wewe unaitwa nani? Janet. Na wewe? Jasmine. Jasmine hana baya. Nyanda, umeona ndugu zako? Hapo kuna kona. Kwa kumbe kuja kupima lishaga huko juu kwenye makazi ya watu huko.
Eti wa
Sawa, pita, pita tu sehemu nzuri. Mwisho ni kwenye miti, si ndivyo? Sawa. Kwa kuna watu wengi wanatoka mjini wanakuja kununua viwanja huko mzee wangu, si ndivyo?
Wengi mno.
Wengi mno. Pale pope ni bandari, bandari ya nchi kavu.
Ndio angalia.
Ile ni bandari.
Hiyo ni barabara mwendo kasi.
Mwendo kasi na bandari, sawa. Ikifika hapa mzee inanyosha. Aka kadogo aka. Hapo napita kwenye hii miti, si ndivyo?
Twende. Hapo.
Wapi?
Simamia kwenye.
Haya, ngoja nichukue moja afu nichukue na hiyo. Msimu huu wa Valentine Day mpende kwa kiwanja. Nyanda. Hii yako hii. Hii yako hii babu. Eneo of course ni kubwa. Sasa ukadiria mzee atakiwa mwe mnakadiria, atakiwa mwe mnatumia vipimo vyenyewe ndio vinaonesha ukweli. Sababu ukikadiria kadiria kwa macho unaweza inaweza kweli ikawa eka 2 au ikawa ndogo au ikawa kubwa sana. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukitumia vipimo ndio unapata majibu yenyewe kabisa.
Kupima nyinyi mna gharama ya ngapi?
Gharama zinapishana kulingana na ukubwa wa eneo na sehemu, lakini
Hiyo kama eka 2.
kupima sisi naanzia 50,000 kuja kukagua, lakini hiyo inaitwa
Kagua tu. Bila kupima.
Haya, unakagua, ukishakagua ndio unajua gharama sasa za kupima. Biko ni ngapi? Lakini kuna gharama za kukagua. Kwa hiyo inakuja mpaka hapa tulipoanzia. Toka hapa ndio inapita pale. Sawa. Haya, sawa. Hapa tushamaliza kuzungukia shamba letu. Tumeliona lote lile. Tunaenda kuingiza kwenye vipimo ili tujue ukubwa wa shamba na tujue kama kuna uwezekano wa kutengeneza mchoro wa mpango mji na vitu vingine. Kwa majina naitwa Athman Nasoro, ni mtaalamu wa kupima na kuuza viwanja kutoka Ardhi Mtaji Investment Limited inayopatikana Nyasaka Center, Mwanza. Unaweza kutupata kwenye Instagram Ukaandika ardhi_mtaji utatupata. Ukija YouTube ardhi_mtaji TV utatupata. Ukija TikTok pia ardhi_mtaji utatupata. Kote huko tunapatikana. Kwa hiyo ukigusa kwenye hizo link tu utapata information zote zinazohusiana na masuala ya ardhi. Pia kwa namba ya simu unaweza kupiga 060 56 24 35 au 0658 16 24 35. Nyuma ya kamera yuko Nyanda mwenyewe. Bye bye.